Congress WBN, hebu tuangalie falsafa na faida za muundo wa msingi. Naam, kwanza kabisa hebu tutazame mchoro wetu tena, kama hatuwezi choka kutazama mchoro wa ujenzi wa muundo wetu wa kanisa. Na natumai kufikia sasa, napoangalia, twaweza kuona muunganisho, twaweza kuona mishipa, twaweza kuona viungo, twaweza kuona hasa moyo unaopiga wa mfumo unao vyumba viwili. Twaweza kuona kwenye njia kuelekea barabara kuu za wanaume wa Hebroni na Karis na Excel. Twaweza kuona uwezo wa makundi ya ukuaji, na twaweza kuona mtiririko wa mfumo kuelekea ukomavu. Hivyo hebu tuzungumze juu ya miundo na ujumuishaji na wa mifumo, na turudi nyuma kujadili kanuni ya kushirikiana na maisha ya pamoja. Hivyo tuanza tena na andiko letu tunalojua toka Wakolosai mlango wa 2 aya 19, mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Kufikia sasa andiko hilo limejaa maana kubwa kwetu, maana kubwa ya utendaji na utendakazi. Na twaelewa kwamba Paulo anatumia tu kanuni za uumbaji wa mwili wa asili ili kutenga na kutambua kanuni zenye nguvu za jengo la kiroho, kwa sababu kila anachosema ni kuwa Mungu hujenga kila kitu kwa namna ile ile. Kanuni zile zile za kiungu ambazo alitumia kujenga umbo la mwanadamu ni kanuni zile zile za kiungu ambazo atatumia anaposema nitalijenga kanisa langu. Hivyo twaelewa vyema hayo kwa sasa. Hivyo tunazungumza juu ya ushirikiano, ujumuishaji na maisha pamoja, viungo na mishipa, sehemu za kuunganisha za mwili zinazowezesha kuunganishwa na kushikamanishwa pamoja. Pasipo viungo au mishipa, mfumo hutawanyika. Bila viungo na mshipa, mwili utagawanyika na mwili utatawanyika. Hivyo hii ni kanuni muhimu sana ya muunganisho ya kuweka mwili thabiti au kuweka mwili umakinike. Kanuni ya kuunganisha ni muhimu sana kwa kutengeneza uhai wa mwili ulioratibishwa na uliounganika. Hii lazima ijengwe kimakusudi katika muundo na shughuli za kanisa. Nadhani nilisema awali, mzee kiongozi na timu ya uongozi, timu ya wazee inapaswa kulichukulia maanani hili na kuwa kimakusudi sana na kuangalifu lijengwe katika muundo na shughuli za kanisa ili kwamba liweze kufanya kazi bila usimamizi wa mara kwa mara. Linajiendesha tu, muhimu sana. Hivyo kujenga mifumo iliyojumuishwa na ya kushirikiana inahakikisha uthabiti wa muda mrefu wa kanisa. Waweza kuona jinsi hiyo yaweza kuwa kweli. Kanisa linajishikanisha pamoja, linajiendesha bila mgawanyiko, bila uhandisi, yatendeka tu, linajiendesha na uzima wa Mungu na shuka toka milki ya kiroho kuingia kwenye mwili wa kanisa na uzima unaendelea. Mithali mlango wa 22 aya ya 6. Hili ni andiko la nguvu sana. Nataka kulitumia andiko hili tunalojua kwa kile tunachozungumzia leo. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata atakapokuwa mzee hataiacha kamwe. Kanuni iliyotumika ni kimakusudi, jenga muundo wa kanisa katika njia sahihi na litabaki thabiti na endelevu katika siku zijazo. Ukimlea mtoto katika njia impasayo kwenda, anatumia picha ya kumlea mtoto mdogo, lakini anazungumza juu ya kanuni ya kudumisha na kanuni ya uthabiti, kwamba ukimlea mtoto kwa njia ya sawa, atakapozeeka, muda umepita, muda mrefu, lakini bado anatembea kwa usalama katika kanuni asili ulizowekwa, hatatoka katika njia. Kutumia kanuni hiyo kwa ujenzi wetu wa muundo wa kanisa kwa wazee viongozi, na ninasema ukichukua muda, kiweka umakini kimakusudi kujenga muundo wa kanisa, mlee mtoto.
Mlee mtoto, hiyo huchukua juhudi, huchukua matumizi, si ya kiajali. Kimakusudi jenga muundo wa kanisa kwa njia sahihi na litakaa thabiti na endelevu katika siku zijazo. Hivi ndivyo Mungu anasema. Kwa maneno mengine, huyu ni muumbaji na anasema hivi ndivyo inafanyika. Tukichukua wakati na sote tufanye kazi pamoja na tuhakikishe tunajenga miundo ya muundo wa kanisa kwa usahihi, litajidumisha lenyewe na uzima hata katika siku zijazo. Mungu ataendelea kutiririka mara tu mabomba yamewekwa, mara miundo itakapowekwa. Uzima wa kiungu kwa uhakika utatiririka mwaka baada ya mwaka, muongo baada ya muongo. Uzima wa Mungu utatiririka mara muundo utakapowezeshwa. Uzima wa Mungu utatiririka ndani ya kanisa. Mlee mtoto, matumizi ya kikanisa. Kwa hivyo, twamleaje mtoto? Namlea mtoto kwa kufafanua katika kanisa letu mifumo iliyoidhinishwa au viwango vilivyoidhinishwa vya wanaume na wanawake, na hiyo ni kazi kubwa ya mzee kiongozi. Kusema mwanamume ni nini? Kusherehekea urembo wa wanawake, kutangaza iwapasavyo wanawake wetu kuwa, kinachopendeza juu yao, mwanamke wa ufalme yukoje, tunachoinua, tunachowezesha, tunachosherehekea, tunachothibitisha juu ya imani na urembo na maombi ya wanawake wa Congress. Tangaza hayo, tangaza na fafanua mifano na viwango vya wanaume vilivyoidhinishwa. Hivi ndivyo mwanamume alivyo katika kanisa hili. Mzee kiongozi ana mamlaka ya kutangaza hayo, na maneno yake huja katika kanisa kwa nguvu ya kinabii. Anapofafanua mambo haya, yanakumbatiwa, yanakuwa halisi baada ya muda. Hivyo unamlea mtoto matumizi ya kikanisa. Lazima mzee kiongozi ufafanue vielelezo na viwango vinavyokubalika vya wanaume na wanawake. Lazima ujenge za kwenu njia za ukomavu wa kiroho za vijana kwa wavulana na wasichana. Lazima uhakikishe unajihusisha na vijana kwamba wanayo mifumo katika muundo wa kanisa inakuruhusu kuzingatia wanawake wachanga, kuzingatia wanaume. Waweke wanaume katika safu, watie kwenye njia kuelekea wanaume, fafanua wanaume kama unavyotumika kwao. Jenga zile njia za ukomavu wa kiroho na Mungu atapitia katika njia tunazompatia yeye. Weka macho ya vijana kwa hali ya ukomavu unaotamanika wa siku zijazo. Vijana wetu wote wapaswa kutaka kuwa ukomavu. Vijana wetu waliozaliwa makanisani mwetu, wale waliokuja njiani, wapaswa kutazama na kusema, nataka kuwa kiongozi hapa, nataka kujielezea hapa, nataka kuitazamia siku nitakaposimama kama mwanamume. Mvulana akisema nataka kuwa sehemu ya Hebroni na kusimama kama mwanamume katika jamii hii na kuwa nguzo miongoni mwa nyumba hii. Wasichana wanasema hicho hicho. Weka macho ya vijana kwa hali ya kutamanika siku zijazo ya ukomavu. Mlee mtoto kwa njia impasayo kwenda. Leta kutengeneza akiwa bado ni mtoto. Fanya mapema. Usingoje mpaka matawi yamekuwa magumu halafu ujaribu kupinda mti. Fanya mapema wakati mambo ni laini, mambo si magumu, wakati watu wako wazi kusikia mwelekeo unaokuja. Fanya hapo wakati hicho kitu ni mtoto. Mlee mtoto, sio mlee mtu mzima, mlee mtoto. Kwa hivyo amaanisha kwa kila mtu katika kanisa lazima awe na roho ya mtoto. Ijapokuwa kimiaka mtu mzima, lazima uwe na roho ya mtoto. Roho ya mtoto yamaanisha waweza kubadilishwa. Wewe mwanafunzi, wapokea kwa hamu kinachotumwa kwako. Hivyo hebu sote tuwe na roho ya mtoto ndani ya makanisa yetu. Mlee mtoto, malezi yahusiana na mtoto. Roho iliyo wazi, iliyo rahisi, iliyo tiifu, iliyojitolea, iliyo nyenyekevu, iliyo tayari kusikia yale Mungu anasema na iliyo tayari kubadilika. Mlee mtoto kwa njia impasayo kwenda. Hakikisha kwamba kuna kile tuitacho katika Congress thematic coherence. Neno thematic kutoka kwa neno mandari. Lazima kuwe na mshikamano wa mandari zinazoendelea kanisani, na nitaonyesha jambo linadhihirisha kuvunjika kwa mshikamano wa mandari. Sasa mchoro huu hapa waonyesha tulipokuwa hapo awali, aina mfumo wa kanisa nilikotoka na aina mfumo wa kanisa wengi wetu tulikotoka kabla hatujaingia katika ulimwengu wa mandari yaliyoratibiwa ya Congress. Hapa katika mfumo huu hakuna ujumuishaji, hakuna ushirikiano, hakuna harakati za pamoja. Hebu tuanze na watoto. Watoto wana mwelekeo wao wenyewe. Ukiangalia laini inayoenda kutoka kwa watoto kurudi kwa mada ya mahubiri ya Jumapili. Kwanza kabisa, mahubiri ya Jumapili asubuhi Hafafanui safari, ni mahubiri ya mada. Mada yoyote. Leo nahubiri juu ya msamaha, juma lijalo nahubiri juu ya ukombozi, juma lijalo nahubiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu ni Krismasi, juma lijalo nahubiri juu ya kutoa. Hakuna mshikamano wa mandhari, ni mfumo wa mada. Mchungaji anapata mada, anahubiri juu ya mada hiyo. Haikupangiwa kupeleka kanisa kwenye safari popote. Imepangiwa tu kupokeza kweli kwa muda na wakati huo. Kinachofanyika kwa watoto hakihusiani kamwe na mafundisho ya Jumapili asubuhi. Iwapo mchungaji atafundisha msamaha, mafundisho katika huduma ya watoto hayana chochote juu ya msamaha. Wana mwelekeo wao wenyewe, kadhalika na vijana. Vijana hawajaunganishwa na wanaume au wanawake. Wavulana katika vijana hawana kuona yanayoendelea kwa wanaume. Wasichana kwa vijana hawana kuona yanayoendelea kwa wanawake. Na kile kinachoendelea kwa vijana hakihusiani kamwe na mada zinafundishwa Jumapili asubuhi. Hivyo vijana wana mwelekeo wao wenyewe unaoendelea ambao hauhusiani na safari ya kanisa, kwa sababu kumbuka, kanisa halina safari. Wanaume na wanawake wametenganishwa, ijapokuwa waume na wake zao wanaishi nyumba moja. Hakuna mshikamano wa mandhari ya yale wanayosikia katika huduma ya wanaume ama kile kinachoendelea katika huduma ya wanawake kinachounganisha kwenye mazungumzo yaliyotaratibiwa nyumbani. Hivyo ni utengano kati ya wanaume na wanawake. Wanaume hawajaunganishwa na kinachohubiriwa Jumapili, wanawake hawajaunganishwa na kinachohubiriwa Jumapili. Mahubiri ya Jumapili ni mada, hakuna safari, na kwa hivyo kanisa lote zima limetenganishwa na harakati kuelekea ukomavu usio na mandhari kabisa, mfumo usiounganika. Na huo ndio mfumo wa kawaida kwa kile kinachofanyika makanisani kote kote ulimwenguni. Hakuna safari, tunachojenga ni tofauti kabisa na haya. Hivi ndivyo makanisa mengi yanarekebishwa, na hii siyo njia ya Mungu. Hakuna mshikamano wa mandhari. Moyo wa kanisa hauna utendakazi wa kudhibiti mtiririko wa uzima kwa kanisa lote zima. Moyo wa kanisa wajisherehekea wenyewe. Ilivyo kubwa huduma yangu, jinsi ninavyohubiri vyema, jinsi ninavyopendeza, jinsi mimi ni wa muhimu, jinsi ninavyofanikiwa, jinsi huduma yangu ni kubwa. Moyo wa kanisa wajisherekea wenyewe. Moyo hauna utendakazi wa kudhibiti mtiririko wa uzima kwa kanisa lote zima. Hakuna hali ya safari. Hivyo sauti inayofululiza na ya ujenzi ya Bwana haisikiki kamwe. Waweza kuwa katika kanisa hilo miaka 40, na mwisho wa miaka 40 kumekuwa hakuna safari. Unajifunza kweli fulani za kimaandiko na kimafundisho, lakini haujasonga kutoka A hadi Z. Hakuna safari. Mungu hajajifunua mwenyewe njiani. Unaishi maisha ukimtumikia Mungu na hakuna kinachofikia ukomavu. Katika mfumo huo, katika ndoa, wanaume na wake zao hawajengi kwa umoja kwenye mandhari moja ya kiini waliopewa kwa maisha yao, na hivyo familia zinakuwa haziwajibiki. Na mara kwa mara twasikia familia za Kikristo zikivunjika, zinakosa kuwajibika, vijana wanaasi wazazi wao, na hayo yote ni kwa sababu hawajengi kwa umoja kwenye mandhari moja ya kiini iliyoshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya familia. Taona nini kingine? Vijana wamewekewa kizuizi dhidi ya walio wazee kanisani na wanafanya mambo ya kwao, kwa sababu vijana wako kinyume na katika uadui na upinzani juu ya walio wazee katika kanisa. Hakuna mwingiliano wa vizazi, na kwa hivyo vijana wanafanya mambo ya kwao. Nini kingine hufanyika? Watoto kadri wanapokuwa hawaingizwi ndani ya safari inayojifunua ya kiroho ya kanisa, kwa sababu haipo. Na hivyo watoto wanakuwa mawindo ya adui, wanazurura katika mapendeleo ya kibinafsi kadri wanavyokuwa, na wanakuwa mawindo ya adui. Hawana usalama ndani ya mwondoko mkubwa wa kanisa, na hivyo watoto wanakuwa mawindo ya adui. Kitambo wafikie miaka 15 au 16, wanaanza kushuku ukweli wa Mungu. Wanaenda shuleni na adui anawanyakua mmoja mmoja. Hakuna mtu pamoja na mhubiri hufikia ukomavu kamili katika Kristo. Mfumo wote baada ya miongo kadhaa bado haujakomaa, bado ni kipofu, hauna hali ya safari, hauna hali kamili iliyojengwa ya Mungu. Hakuna mtu pamoja na mhubiri hufikia ukomavu kamili katika Kristo.
Bali hiki ndicho tunajenga. Mfumo tofauti kabisa, takatifu, wenye nguvu wa maisha ya kanisa, ambao nataka upachikwe katika kila kanisa la Congress yetu. Na kufikia sasa, wazee viongozi, mwaweza ona hali hizi mbili za maisha. Mwaweza ona tofauti na mwaweza kuona thamani ya kile tulicho na kile tunachojenga duniani. Kuna jukumu baina ya vizazi ambalo nataka kulirudia katika masikio ya viongozi wa makanisa yetu katika Congress, kwa sababu tangu hapo mwanzo huu ulikuwa msingi kiini uliokaa katika moyo wa upako wa Eliya. Malaki mlango wa 4 aya ya 5 hadi 6, nasoma tafsiri ya New King James. Angalieni, nawapelekea Eliya. Hii ni muhimu sana. Sasa hii ni sababu mojawapo kuwa kwa kiini cha Congress yako, kiini bunifu cha Congress kinaitwa Elijah Center. Nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Na Mungu anatuma uhalisi wa Eliya au upako wa Eliya katika miundo ya mwili wa Kristo kabla haijaja siku iliyokuu na kuogofya ya Mungu. Na yeye Eliya, upako wa Eliya, ule muundo, ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ushirikiano baina ya vizazi na mwingiliano katika jamii ya kibinadamu ni nguvu kubwa sana duniani, inaondoa laana ya Mungu. Na laana na hukumu ya Mungu iondoke kwa watu wanaopaswa kuwa wanamfuata. Hili ni muhimu sana. Hivyo tunaunda mshikamano wa mandhari, na nataka maneno hayo yapite katikati ya Congress. Hatuundi mshikamano wa mandhari katika Congress tu. Nataka mshikamano wa mandhari katika kila familia. Lazima kuwe mshikamano wa mandhari, wanaume na wake zao wakiwa njia moja, si waume wako huku na wake zao kule, wakiwa njia moja, wakifanyia kazi mfumo ya makubaliano, wakifanyia kazi mfumo ya kufanana ya maadili, wakisimama pamoja katika kila kitu. Mshikamano wa mandhari, watoto wakiwa na ufahamu kabisa wa tamaduni ya familia iliyojengwa na mama na baba wanaohitajiwa kutembelea, na tamaduni iliyofafanuliwa na kutangazwa kwao, ili waweze kuona mama na baba wakitembea kwa utamaduni uliofafanuliwa, na tamaduni hiyo yaambatana kile kilichosemwa katika neno la Mungu na yaambatana neno la kimitume linalowasili. Mafundisho ya Jumapili yafafanua maisha ya Kikristo kuelekea ukomavu, siyo mafundisho ya mada. Mafundisho ya Jumapili yafafanua maisha ya Kikristo kuelekea ukomavu katika muktadha wa safari kuu ya Congress. Hivyo hatufanyi tena mafundisho ya mada, lakini utoaji na kukusanyika kwa kusanyiko kuu la watakatifu. Nasema Jumapili, lakini kwa sehemu fulani za ulimwengu, hususan maeneo ya Kiislamu ya ulimwengu, watakatifu kusanyika Ijumaa. Hivyo Jumapili hapa yamaanisha lile kusanyiko kuu la kanisa. Mafundisho ya Jumapili yafafanua maisha ya Kikristo kuelekea ukomavu. Chochote unachofundisha hurudi kwa kuelekea kwa ukomavu. Hata ukifundisha msamaha ni hii ili kwamba tuwe wakomavu, ni alama ya muumini mkomavu katika muktadha wa safari kuu ya Congress. Mifumo ya uongozi wa makundi tofauti ya watu lazima iungane. Mifumo ya uongozi ya wanaume, ya wanawake, wa Hebroni, wa Excel lazima wasemezane, lazima wachangamane, lazima wawe na nyakati wanaposhiriki na kusemezana. Ushirikiano kati ya mifumo yote ya kanisa lazima ufanyike na lazima kuwe na kuripoti kwa ujumla na uwajibikaji. Hivyo tunaunda mshikamano wa mandhari. Hivyo hebu tumalizie kwa kuangalia faida kadhaa za muundo wa msingi. Tumeuangalia, tumeongea juu yake, tumeonyesha jinsi unavyoleta uzima kwetu sote. Tumeonyesha hili ni jambo lapaswa kujengwa na kanisa lote. Wazee, viongozi na timu za wazee wanapaswa kuhakikisha hili. Timu za kimaono ya uongozi ya makundi ya watu lazima zifanye kazi. Watakatifu lazima wawe tayari na lazima wafanyike fundisho lenyewe. Ni shughuli kamili ya ujenzi wa kanisa ambapo kila mtu kuanzia mzee kiongozi hadi aliye mdogo wa watakatifu anachukua jukumu la kujenga jamii yetu pamoja ndani ya uzima wa Mungu. Faida zake ni nini za muundo wa msingi? Naam, huu muundo unazalisha kiini chenye uzito na kushikana kabisa kwa safari ya kiroho ya kanisa, na hiyo ni kinga juu ya roho wa Amaleki tunaposonga mbele. Waamaleki walikuwa wale watu waliotoka milimani, na Musa alipoongoza watu njiani katika safari kwenda Kanaani, watu wengine walisalia nyuma kidogo, hawakuwa sehemu ya kini. Nadhani walikuwa wanatangatanga wakijiuliza iwapo Musa ameitwa na Mungu. Kidogo hawakuwa na uhakika na siku zijazo, na hivyo walitembea polepole kidogo na kubaki nyuma. Amaleki wakatoka kwa vilima na kuua wote. Na hivyo twasema roho ya Waamaleki inalenga wanaojikokota. Na hivyo tukijua hilo, mwito wa kila mzee kiongozi wa kila kanisa ni kuzalisha kiini chenye uzito na kushikana sana, ili kila mtu awe pamoja na kusonga mbele pamoja, ili pasiwe wanaojikokota. Hivyo faida ya muundo wa kanisa ni kwamba unahimiza kila mtu kujitoa, yaleta kila mtu ndani ya kiini na kuondoa fursa ya roho ya Waamaleki kuua wanaojikokota. Ni kinga dhidi ya roho wa Amaleki tunaposonga mbele. Muundo unafanya nini kwetu? Faida nyingine ni ipi? Kuona ule muundo wa kanisa kunawezesha uteuzi sahihi wa uongozi. Unapotazama ule muundo wa kanisa na yale yanayohitajika, hayo huelekeza macho ya mzee kiongozi katika uteuzi sahihi wa uongozi. Ufahamu wa Daudi juu ya asili ya hema ya kukutania ulidai kwamba wanamuziki stadi wawezeshwe. Sasa kumbuka, kamwe hapakuwa na wanamuziki hapo awali. Hema ya kukutania ya Musa ilikuwa kimya kabisa, hapakuwa na sauti, hakukuwa kelele. Na alafu Daudi akaona muundo mpya, akaona hema ya Daudi. Aliona kitu katika Mungu na akasikia katika roho sauti ya ibada, kwa sababu aliandika Zaburi ya kwanza, wimbo wa kwanza wa kinabii kuimbwa kwenye hema. Alisikia katika roho sauti ya muziki, aliisikia. Musa hakusikia jambo kama hilo. Musa aliona taratibu na umbo, na Musa aliona mavazi na utajiri na vito. Hayo ndio Musa aliona. Wakati Daudi alipoangalia ndani ya roho, Daudi alisikia sauti ya ibada, sauti ya muziki. Aliona muziki na ibada zikizunguka umbo la Mungu, na hivyo alijua kuwa katika kitu hiki ninachojenga nahitaji kutafuta wanamuziki. Na hilo ndilo lilimfanya atoke akamtafute Kenania ambaye alikuwa mkuu wa nyimbo na wanamuziki wote. Muundo huamua uongozi. Huwachagui watu na kisha uweke muundo. Umbo la muundo huamua ni nani anayefaa, na hilo ni muhimu sana. Kuona ule muundo unaoshuka kutoka kwa Mungu kunawezesha uteuzi sahihi wa uongozi wa watu ambao Mungu amekwisha kuwaweka tayari kanisani. Na hivyo tunaishia kuwa na muundo sahihi, na uzima wa Mungu una mfereji ya kutia ndani katika dunia. Faida nyingine ni ipi? Inasawazisha nguvu ya jamii ya kimataifa ya Congress kuwa ndani ya kanisa husika. Nguvu ya jamii ya kimataifa ya Congress inawasili katika kanisa husika, inaonekana katika kanisa husika. Kitu kikubwa, kitu kipana, kitu takatifu, kitu cha nguvu, kitu kikubwa kinaonekana katika kijiji chako, miongoni mwa jiji lako, miongoni mwa kanisa lako dogo, kwa sababu katika kujenga muundo wa kanisa, upana huingia ndani, hali ya umuhimu yaingia ndani, hali ya kuunganishwa kwa kitu kinachokuja na cha nguvu kilichoshuka toka kwa Mungu. Na hii inaunda nguvu ya kushangaza ya ndani na mahali wazi pa kuangalia kwa ujenzi wa mahali husika. Hii ni faida kubwa ya ajabu ya muundo wa kanisa. Faida nyingine ni ipi? Naam, muundo wa kanisa unaleta umakini mkubwa katika shughuli ya kanisa, na hivyo huongeza uongozi wenye nia moja na sahihi. Kila mtu katika kanisa anaangalia jambo hilo moja. Kila mtu katika kanisa anajishughulisha na ujenzi wa muundo huo huo. Hata kama waongoza wafanyakazi miongoni mwa watoto katika mradi wa urithi, unajenga muundo wa kanisa. Ikiwa wafanyakazi na wanaume, unajenga muundo wa kanisa. Iwapo wewe ndiye mzee kiongozi, unajenga muundo wa kanisa. Kila sehemu ya kanisa inalenga kujenga kitu hicho hicho.
Umoja wa maisha katika utofauti wa utendakazi, na hivyo inafanya kanisa kuwa na nia moja na sahihi katika uongozi wake, kwa sababu kila mtu anajenga kitu kimoja. Hiyo yamaanisha kuwa wamoja na umoja, na palipo na kuwa wamoja na umoja, maisha ya Mungu hushuka. Maisha ya Mungu hushuka na kuwasili kwa nguvu. Maisha ya Yesu yalijaa shughuli aina nyingi. Wasoma Injili, anafanya hili, anafanya lile, anakula chakula cha jioni nyumbani kwa watoza ushuru, anakemea makuhani, anavuka bahari, anahubiri kando ya kilima, anaponya wagonjwa, ana maisha kamilifu ya mambo mengi, shughuli nyingi. Ila tamko lake la mwisho lilikuwa imekwisha. Angalia lengo katika hayo, imekwisha. Kwake yote yalikuwa jambo moja, lengo moja likiwa msingi wa shughuli zake zote tofauti. Kila siku alipoamka alifanya mambo tofauti, ili hali hapo mwisho anasema imekwisha. Na hilo latupa ufahamu ndani ya nia ya Kristo ya kuwa katika huo wingi na utofauti, kuwaelimisha wanafunzi wake, kuwafundisha, kushughulikia makutano, kuzungumza na mwanamke kisimani, kuvuka ng'ambo ya bahari, kukemea kuhani, kusafiri hadi Kapernaumu, kwenda hadi Galilaya, mambo yote aliyofanya kwa maisha yake ya shughuli nyingi, kutuma makundi 35 ya watu wawili wawili katika kila mji na kijiji alipokuwa yeye mwenyewe anatarajia kwenda, ratiba nzito ya usafiri katika miji na vijiji 35 kutangaza nguvu ya ufalme wa Mungu, ili hali mwisho wa hayo yote anasema imekwisha. Katika nia yake yalikuwa jambo moja, na twataka hilo jambo moja ndani ya makanisa yetu. Haijalishi tunalofanya, nguvu ya jambo moja lazima iwe ndani ya makanisa yetu. Hebu tuinue mikono yetu kote ulimwenguni na tumwamini Mungu kwa umoja wa lengo. Nguvu ya jambo moja ije kwenye familia yako. Hiyo nguvu ya jambo moja jiunga nawe kwenye ndoa yako. Hali hiyo ya makubaliano kuwa mmoja, nguvu isiyogawanyika ya uzingativu ukiingia katika makanisa yetu, hilo jambo moja tunalojenga, japo kuna shughuli nyingi tofauti na harakati nyingi, na hatimaye mwisho wa yote imekwisha. Hiyo inayotoka kwa Mungu, sehemu hiyo moja inayoshuka toka kwa nia na moyo wa Mungu, iliyoshuka ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya maisha yako. Mungu, tupe nguvu ya kufanya hilo, tupe nguvu ya kukamilisha hilo, tupe nguvu ya kulimaliza hilo, kulimaliza hilo kwa umoja, kwa uzingativu. Tutoe katika kufifia na ututoe katika kuvunjika na kugawanyika na utengano, na uyalete makanisa yetu pamoja katika umoja wa kuzingatia juu ya nia moja ya Mungu iliyoshuka toka kwa nia ya kiungu na kuingia mioyo ya wazee viongozi wetu na kukabidhiwa watakatifu. Na tunakushukuru kwa hilo. Tusaidie kwa hilo Baba. Na hebu hii ingie ndani ya ndoa zetu, hebu ingie majumbani mwetu, kwamba nyumba zetu ziwe nyumba za umoja, nyumba za uzingativu mtakatifu, kwamba tuishi maisha yetu na uzima wa Mungu uingie kwenye ndoa zetu na kwa watoto wetu, kwenye anga za mahali tunakoishi. Ujaze wachanga wetu na nguvu, hata wakiwa tumboni. Tujaze nguvu ya Mungu ili tutembee hizi siku za mwisho za giza kwa ushindi na katika nguvu kuelekea siku ya umilele. Na tunakushukuru kwa hilo Baba. Asante Mungu, asante Bwana. Uzingativu mkuu, hiyo ni faida ya muundo msingi. Nini faida nyingine ya muundo msingi wa kanisa? Inatimiza shauku ya moyo wa Yesu baada ya kupaa kwake, baada ya kurudi kwake kwa Baba yake. Alituma karama tano duniani: mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Mito mitano ya neema yake ndani ya dunia kwa kusudi moja, na kusudi moja tu. Alituma ili kuandaa watakatifu kwa kazi ya huduma. Lolote tufanyalo, mwisho wa yote, watakatifu lazima waandaliwe. Neno la maanisha kuundwa, kujengwa, kutiwa moyo, kufanywa wenye nguvu. Watakatifu lazima waandaliwe. Na muundo wa msingi wa kanisa huwahusisha watakatifu wote katika ujenzi wa kujitolea. Unawafanya watakatifu kuwa muundo wa jengo la kanisa. Hakuna muundo wa makundi ya ukuaji uliofanikiwa bila ya watakatifu kushiriki na kuleta thamani. Hakuna muundo wa makundi ya watu uliofanikiwa bila watakatifu kubaliana nao. Hakuna kanisa lililofanyika bila mtakatifu kushiriki. Kila sehemu ikifanya sehemu yake, kila mtakatifu akitambua, haijalishi wewe ni nani, maisha yako ni ya thamani.
kwamba huwezi kukosekana, kwamba usipoleta kitu muundo wote umeumia. Kila mmoja mtakatifu, sijali umetoka wapi, sijali ulifika lini. Kuna usimulizi nzuri ya bwana mkubwa aliajiri watu wengi mwanzo wa siku, na walifanya kazi siku nzima. Wakati fulani alasiri aliajiri watu zaidi, na jioni ikafika na ikamlazimu alipe wafanyikazi wake, na kwa mshtuko kwa kila mtu alilipa wale walikuwekwa asubuhi mshahara sawa na wale waliofika jioni. Sijali uliwasili lini, wewe ni muhimu. Nataka kila mmoja mtakatifu kote katika Congress, iwapo kuna jambo tunalokufikishia, nataka uelewe hili kwamba hili laibuka toka moyoni mwa uongozi wa Congress yako. Kila mmoja mtakatifu ni wa thamani, na nataka kila mtakatifu asimame. Weka mkono wako kwa kazi, ukichukua mahali pako, ukinyanyuka, ukiwezeshwa, ukifanya kazi pamoja nasi. Hilo ni jambo la kupendeza. Na hivyo nataka tangazo hilo lipitishwe kote kwa makanisa ya Congress. Na wazee viongozi, nataka myarudie maneno yangu. Nataka muwe ni mahali pa usambazaji na kudhibiti neema ya kitume kuingia makanisani. Usimame mbele ya watu wako na uwaambie wao ni wa thamani. Waambie wao wamewezeshwa. Waambie lazima wanyanyuke na kufanya kazi. Waambie kwamba wanawajibika. Waambie kuwa wao ni wakomavu na wanaweza kuitimiza kazi. Hebu tuwe na tangazo hilo lisambazwe katika mataifa yote ya dunia, kuwaandaa watakatifu kwa kazi ya huduma. Hiki ndicho kilio cha moyo wa Yesu. Havutiwi na vipindi vya runinga, havutiwi na ndege yako, havutiwi na ukubwa wa gari lako. Anatafuta ukomavu mioyoni mwa watakatifu, na tamkabidhi hilo katika hii Congress. Nini nyingine faida ya muundo wa msingi? Inawezesha Congress kuwa tayari kabisa kwa siku zijazo zilizoteuliwa na Mungu hadi atakapokuja. Na neno hilo hadi linazungumzia kudumishwa, linazungumzia uwezo wa kuendelea kushikilia, kudumisha nguvu yako hadi wakati huo. Inazungumzia ushindi, kwamba hatutafifia, hatutashindwa, hatutabadilisha nia zetu. Katika Congress hii hatutabadilisha nia zetu. Tuko kwenye mwito kwa Mungu na tutaifanya hadi ikamilike. Inawezesha Congress kuwa tayari kabisa kwa siku zijazo zilizoteuliwa na Mungu hadi ajapo. Inaturuhusu tuendelee kuwa sahihi. Na nataka wazee viongozi wetu wanyoshe mikono yao kulikamata hili katika jina la Yesu. Hivi sasa neema ya Mungu inavyoshuka toka mbinguni kuingia makusanyiko yenu na katika makundi yenu, wawezaji wa ujenzi wenu walipowakusanya, mnaposikia sauti yangu, hebu maombi haya yashuke toka mbinguni hadi mioyoni mwa wazee viongozi wenu. Nyosha mkono ukamate huu uthabiti, nguvu ya kwenda mbele, sio kupoteza shabaha, sio kurudi nyuma toka kwa changamoto ya Mungu hadi ajapo, hadi ajapo, watu wawezao kutembea na Mungu mpaka mwisho wa safari. Hivyo Baba, tukakabidhi mambo haya, na hapo mwisho tunakulilia kwa uimarishaji, kwa uvumilivu mzuri. Tunakulilia kwa ujasiri ndani ya wazee viongozi wetu, jinsi ndugu zetu siku za zamani huko Yerusalemu walivyopingwa na giza lililowazunguka na ukali mashambulizi ya shetani, walilia mbingu wapate ujasiri, na ukashuka na kutikisa nyumba walimokuwa wamekusanyika. Naomba ujasiri katika mioyo ya kila mzee kiongozi aliyejitolea. Tumepunguza kiidadi Congress yetu, tumeondoa wanyonge, tumewatoa wasiojitolea. Sasa tu idadi muhimu ya kujitolea. Na anataka wewe Mungu ushuke na uweke mkono wako hodari juu ya kila shujaa, kila mzee kiongozi, juu ya kila mtu hodari wa Mungu aliyejitolea kutembea na wewe hadi mwisho wa mwito wetu, hadi mwisho wa siku. Nasi tunakushukuru kwa waumini, tunakushukuru watakatifu wetu walio waaminifu, waliojitolea, wanaoinua mizigo duniani na kuweka mabegani mwao na kutambua walikuja kwenye ufalme kwa wakati kama huu, kwamba hii ni siku yao ya kuangaza, hii ni siku yao ya kuinuka, hii ni siku yao ya kuwa na kelele ya kutangaza, hii ni siku yao ya imani, siku yao ya kuwa usafi, hii ni siku yao ya kusimama pamoja na wazee viongozi wao na kutembea ndani ya agizo la kiungu la Mungu. Na tunatangaza mambo hayo katika jina la Yesu. Tunainua mioyo yetu na tunakupa sifa na tunapokea hayo mioyoni mwetu, e Mungu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Tunabariki jina lako e Mungu, wewe peke yako wastahili kupokea zote sifa zetu. Asante Bwana, asante Bwana.